Ya mechi ya kesho. Ndio maana tuko na kocha wetu msaidizi Jack Mayanja, tuko na captain Mwanjali na captain msaidizi Shabalala. La pili, kuwatambulisha wachezaji wetu wapya ambao tumewasajili msimu huu, wengine walikuwa hawajatambulishwa. Kwa hiyo ni vizuri tukasikilizana. Mechi yetu kama tulivyosema siku zote, kesho tutacheza na Rayo ambao wanatarajiwa kuwasili leo saa 3 usiku. Rayo ya Rwanda leo wataingia saa 3 kamili usiku. Mechi itatanguliwa na mechi ya Simba B kwa maana timu ya vijana watakaocheza na Rangers, vijana Rangers, lakini pia kutakuwa na mechi hiyo ya Simba na Rayo. Tutawatambulisha wachezaji wetu wapya pale, lakini vile vile tutatambulisha jezi yetu tutakayotumia msimu huu ya home and away. Kutakuwa na wasanii mbalimbali watakaotanguliza hilo tamasha la Simba Day. Mgeni rasmi anatarajiwa kuwa Mheshimiwa Januari Makamba, Waziri wa Nchi Ofisi ya Makamu wa Rais anayeshughulikia mazingira. Viingilio nadhani wote mnavifahamu, tushatangaza toka awali. Milango itakuwa wazi kuanzia saa 4 kamili asubuhi na kuelekea mchezo wenyewe. Kocha atazungumza na captain atazungumza, baadaye tutafanya kazi ya kuwatambulisha wachezaji wetu wapya. Coach
Kesho tuna mechi ya Rayon Sport, ni timu nzuri sana, lakini sisi pia kwa upande wetu kama Simba Sports Club tumetoka safari Afrika Kusini na tulikuwa tunajiandaa kwa msimu wa mwaka huu, na nafikiri sasa walivyoelezea, tuna wachezaji wapya wengi wazuri, yani tumejipanga mwaka huu vizuri sana, na kesho pia mechi hiyo itatuonesha baada ya kucheza mechi mbili kule Afrika Kusini, Orlando Pirates na Bidvest kule, na kesho tena tutaweza kuangalia vizuri wachezaji wetu ambao wamefikia wapi kwenye mambo ya fitness, kiufundi na kila kitu na kuelewana.
Ndio, mimi naomba kuwasalimia, nasema karibuni. Sina mambo mengi ya kusema. Naona kama kesho tutakuwa tunacheza game ya kwanza hapa Tanzania. Tulicheza mechi mbili South Africa, moja tulidraw, moja tulishindwa. Hii itakuwa ya tatu mechi kesho tutakuwa tunacheza. Naona kama tumejiandaa vizuri. Naona kama tuna timu nzuri, tuna wachezaji wapya. Naona kama timu yetu itakuwa vizuri this year.
anaitwa Cosmas Kapinga, Dr. Cosmas Kapinga. Wale waandishi wageni watakuwa wamfahamu, walioanza miaka kidogo wanamjua. Huyu ndio team manager mpya wa klabu ya Simba akichukua nafasi ya Mgosi. Nadhani taarifa yake nilishaiweka kwenye vyombo vya habari. Doctor, can you say something? Aseme hana neno, nataka kuongea jambo lolote. Basi nimlete kwenu mchezaji mpya wa kwanza, nimlete Nicholas Gyan. Huyu ndio striker wetu mpya wa Simba. Tumemsajili kutoka Ghana. Nadhani taarifa zake mlishaandika andika huko. Kesho atakuwa introduced, lakini vile vile kocha akiamua kumpanga atamchezesha. Amewasili jana usiku. Ndio striker mpya huyo wa Simba, Mghana. Nadhani tumeelewana. Namleta kwenu striker mwingine, you have a seat. Huyu nadhani alishakucheza Simba. Anaitwa Emmanuel Okwi. Kofia hapo eh. Maana mseme sio yeye, sanamu, yeye. Naye kesho tamuintroduce pale rasmi. Haya, anafanana eh? Haya. Njoo. Njoo Haruna bwana.
Nimesogea.
Wanakujua eh? Sasa huyu anaitwa Haruna Niyonzima. Alisema aje aje. Kwa hiyo kesho kocha akiamua kumpanga atamchezesha. Ingawa matarajio yetu makubwa atacheza wao wachezaji wetu wageni, Kwa sababu ni siku maalum ya utambulisho. Kwa niaba ya wachezaji wengine wageni, na yeye kwa sababu anajua Kiswahili kidogo vizuri, angalau atazungumza kwa sekunde 30 neno lolote basi ili mpate nani, bila shaka. Yeah.
Kwanza asalamu alaykum. Mi sina la ziada kama alivyotangaza msemaji wetu. Mimi ni mchezaji wa Simba rasmi. Nadhani mambo mengine ni uwanjani. Ya kwangu ni hayo tu.
Kwani mko na washabiki? Haya, mimi nadhani tume Shaba, njoo Mohamed Hussein. Mohamed Hussein kesho atapata tuzo nyingine, amechaguliwa na wachezaji na washabiki wa Simba kwa kura nyingi kuwa mchezaji wao bora wa msimu. Klabu ilishamteua. Naomba kidogo wanachama kidogo subirini. Huyu press yangu mimi na waandishi. Sasa mkiharibu mtaniharibia mimi. Naomba tuelewane, washabiki wa Simba wamempigia kura nyingi kwa mchezaji bora wa msimu. Kwa hiyo kesho atapata tuzo nyingine. Unajua Tanzania kuna utamaduni wa tuzo kugawana, kuridhishana, kubalance. Sasa sisi kwetu hakuna kubalance. Kama mtu ameshinda tuzo ya mchezaji bora, mchezaji bora kijana, mchezaji kama ana deserve kupata zote anapata tu. Hatuwezi amekuwa mchezaji bora wa Vodacom, amekuwa mchezaji bora wa msimu, amekuwa mchezaji bora wa klabu, amekuwa mchezaji bora wa washabiki. Kesho atapata tuzo yake nyingine. Say something.
Asalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Kwanza kabisa napenda kuchukua fursa hii kuwashukuru wazazi wangu, lakini pili kuwashukuru watu wote ambao wananisupport. I mean mashabiki, wanachama na wapenzi wote wa Simba na wote ambao hawapo ndani ya Simba ambao ni wako timu pinzani lakini wananisupport mimi. Lakini pia shukrani zangu zingine nizilete nyinyi kwenu waandishi wa habari kuendelea kunisupport. Sina mengi ya kuongea, nashukuru sana.
Haya, asante jamani, ningewaomba pate picha pamoja waandishi iliyokuwa, ili mpate picha pamoja yetu sisi wote. Kwa hiyo baada ya hapo press yangu itakuwa imekwisha. Mazungumzo kama alivyosema Haruna, wachezaji mpira mazungumzo yao yako miguuni mwao. Huwezi mcheza mpira, wewe uko na mcheza mpira anaongea sana, ujue huyo tayari finito. Kwa hiyo kama alivyosema Haruna, mazungumzo kwenye miguu yao. Tuombe uzima wao na uzima wetu sisi. Tukutane kesho pale Taifa na baadaye mwanzo wa ligi. Asanteni sana, tupate picha pamoja.